Harriet, mimi ni mama watoto watatu, tuna watoto wangu wote ni wa kike.
Eh. Eh.
Kwa hivyo nasikia nasikitika sana nikisikia kwamba umeacha mtoto wako wa kike
Eh. Mm.
na hata ushughuliki kabisa na maisha ya mtoto wako. Nini makosa?
Mwenyewe anajua makosa, but mi huendanga namsaidia, namfulia
Na mbona usiishi?
hivyo, kaa kuna kitu hana nampelekea hizi vitu ndogo ndogo. Saa shida ni ilikuwa namsaidia kulipa school fees, but saa sikuwa nayo juu nilikuwa na mtoto mwingine nyumbani, nilimtumia pesa. Ni hivyo sasa, hiyo maybe ndio shida.
Na mbona usiishi na mtoto wako Harriet?
Nilitoka kwake juu ya tabia yake mbaya, so mi niko kazi, unaona.
Tabia yake ni gani?
Nafanya kazi ya nyumba ndio maybe ni wasupport mahali.
Okay.
Eh.
So unaendaga kumchukua mtoto wako lini?
Huwa naenda kumwona Saturday ama mara moja na namchukua nakaa naye huko kwenye anafanya kazi.
Okay.
So hii Saturday mbili ndio sijakuja kumwona, labda ndio inaleta shida. Eh.
Harriet, unajua mtoto wa kike is a very sensitive child,
Mhm.
eh? So sijui ni vipi ambavyo unaweza kufanya kuhakikisha kwamba unakaa na mtoto wako karibu.
Mhm. Sawa, nitamwendea nimpeleke nyumbani. Juu siwezi kaa naye huko kwenye niko.
Lakini baba atakuruhusu kweli? Baba atakuruhusu mpeleke mtoto wake nyumbani na yeye yuko hapa? Si, you know you can actually, ile kazi unafanya ni kazi ya kwenda kulala ama ni kazi ya kibarua kwenda na kurudi?
Nalala huko.
Unalala huko?
Mm.
Okay. So ni vipi mnaweza kuelewana na baba mtoto, wewe na baba Suzi muelewane jinsi ambavyo mtalea Suzi? Umenielewa? Maanake sasa hivi anasema kuna nguo mtoto hajafuliwa nguo for the last how many weeks? Yeah, mtoto hajakuona for the last 2 weeks mamangu. Eh?
Mm.
Eh. Ni vipi mnaweza kuelewana wewe na baba Suzi jinsi ambavyo mtalea aka kasichana kadogo? Imagine 5 years surely. Eh? Ako too confused, where is my mom? Eh? Lakini Patrick, hata wewe kwani nguo mbili tatu huwezi pia kufulia mtoto wako nguo? Na unasikia Susan, unasikia mama Susan ndio anatafuta, ako na pesa nyingi kukushinda.
Masawe, huwa nafanya hivyo.
Pia wewe msaidie, maanake analipa pia karo ya shule. Eh? Unaweza ile kibarua unapata, unaweza tafuta mama fua hapo, unampatia nguo kidogo.
Okay.
Pia huwezi pia kumuumiza mama Susan hivi pia sana, hata wewe unalia sana.
Okay, Masawe, mimi huwa nafanya hivyo.